Hello, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu, na siku ya leo nimekuja na kitu kipya kabisa. Siku ya leo nitawafundisha jinsi ya kusafisha uso kwa kutumia rose water, kahawa. Lakini kama mtu mwingine unakuta ngozi yake ni kavu sana kiasi kwamba hata akipaka poda au makeup yeye hang'ai, zaidi yake anapauka. Kama una hilo tatizo, kwenye huu mchanganyiko nitakaotengeneza, wewe uadi na mafuta ya nazi kidogo au vitamini E kidogo. Lakini kama ngozi yako ni ina mafuta, usiweke kitu chenye mafuta, badala yake utatumia tu rose water na kahawa. So vitu tunavyotakiwa kuwa navyo, tunatakiwa kuwa na rose water kama hii hapa. Vile vile tunatakiwa kuwa na kahawa. Hii mimi natumia Africa Cafe, lakini unaweza ukatumia kahawa yoyote ulionayo nyumbani. Kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho, tunatakiwa kuwa na bakuli na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia. So tutaanza kuchanganya vitu vyetu. Nitachukua kijiko kimoja kikubwa cha kahawa. Hiki ndio kijiko changu cha kahawa, ninaweka. Vile vile nitachukua kijiko kimoja na nusu cha rose water. Hicho ni kijiko cha kwanza. Then nitachukua na nusu kijiko ya rose water. Mimi natumia rose water hii ndo nilipata, inaitwa Rose Flavoring Essence. Unaweza ukatumia yoyote ulionayo nyumbani, lakini mimi nilipata hii na nikaona niishie na wenzangu, na hii mimi nimekuwa nikiitumia na inaniletea majibu mazuri sana. Unaweza ukatafuta rose water yoyote utakayokuwa nayo, lakini mimi nilipata hii. Then tutachanganya mchanganyiko wetu, na hatutaki mchanganyiko wetu ukawa mwepesi sana au ukawa mzito sana. Unaweza ukaona ni jinsi gani inaonekana vizuri vizuri sana na inanukia vizuri sana. Unaweza ukaona sio nyepesi sana wala sio nzito sana. Hivyo kama uso wako ni mkavu, uongeze vidonge vya vitamini E kama kakidonge kamoja kama utakuwa nako, au kama uso wako vile vile ni mkavu na hauna vitamini E ila una olive oil yoyote ulionayo nyumbani, unaweza ukachukua kiasi robo kijiko. Hivi ndivyo ni jinsi kahawa yetu itakavyokuwa inaonekana. Unaweza ukaiona iko vizuri sana. Kwa video nyingine nyingi za urembo, please subscribe, na ukisha subscribe hapo chini ubonyeze hicho kidude kama cha kengele ili kuwa unapata notification zangu kila tu ninaporusha video, unakuwa mtu wa kwanza kuipata. Karibuni sana, nawakaribisha sana na nawapenda sana.